Aliyowavusha kwa Farao. Halo? Unaona ukivuka pasipo kujua sababu wewe kwa nini umevuka. Wana wa Israeli walimtukana Musa, wakamwambia wewe Musa, kwa nini umetutoa kwa Farao? Kwani kulikuwa mna makaburi? Halo? Mwingine anaweza kusema mchungaji, kwa nini uliniombea? Mimi nimevuka mwaka. Si ungeniacha. Wana wa Israeli hawakugundua siri. Na wewe mwana wa Mungu, kwa nini umeuona mwaka mwingine? Lazima ujue ni nini, kwa nini umeuona mwaka. Usiende tu, usiende tu mwana wa Mungu. Hili kanisa lina mafunuo, lina maono. Na anayekanyaga mahali hapa ana maono, ana mafunuo, ana future yake kule mbele. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uwe na maono, lazima uwe na funuo, lazima ujue kwa nini Mungu amekuvusha mwaka. Sije ukafikiri ni kwa nguvu zako. Sije ukafikiri ni kwa nguvu zako. No, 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 no. Ninaomba ulijue hili. Wana wa Israeli wakosi sana. Baada ya kufika kwenye nchi ya asali na maziwa, wote walifia jangwani. Halo? Hawakujua sababu. Wakaanza kumtukana Musa. Kwa sababu gani? Katikati ya kutembea, katikati ya kuvuka, walikutana na kitu kinaitwa njaa. Ndio maana tunasema njaa haina nini? Bounce. Walipokutana na njaa, walipokutana na shida, walipokutana na misukosuko, wakaanza kumtukana Musa wao. Na hawakuishia hapo, walienda kutengeneza miungu migeni. Mwambie jirani yako, angalia sababu ya wewe kuvuka mwaka. Mwangalie, mwangalie vizuri, huu ndio mwanzo kabisa wa wiki. Mwambie kabisa, nimekuambia, mwambie, mwangalie. Alafu mwambie, kwa nini umevuka mwaka? Sababu ya Mungu kukuvusha mwaka.